Magunia hayo 800 ya chakula yaliharibiwa katika kampuni ya Bamburi, kaunti ya Mombasa, katika kutayarisha ufunguzi wa shule ya wasichana ya Mukumu wiki ijayo. Akizungumza wakati wa tukio hilo, kamanda wa mkoa wa Magharibi Macharia Irungu amesema uamuzi huo umeafikiwa na kamati ya mashirika mengi yaliyochaguliwa kusimamia rasmi uharibifu wa chakula hicho kufuatia ripoti iliyotolewa na mahakama.
Ya Bora Afya, watu wa public health walienda kotini wakapata amri ya mahakama ya kuharibu hicho chakula. Tumekaa kama multi-agency team tukatafuta mbinu ya kuharibu hicho chakula, tukaona kwamba hatuwezi ichoma vile tu wazazi walikuwa napendekeza wakiwa na wengine wakati ule wa Jumamosi, ikawa lazima hiki chakula kipelekwe pahali kiharibiwe kulingana na mujibu wa sheria na ushauri wa NEMA na watu wa public health na wengine. So tungekaribu hiki chakula hapa hapa karibu kwa Kemri Kisumu, lakini uwezo walio nao wa kuchoma hiyo chakula inaitwa kwa Kisungu incineration. Wanafanya tani 1 kwa kila siku, tuko na tani 76. So ni kumaanisha kama tungechoma hapa Kisumu ingechukua siku 76. So baada ya kukaa tukiwa multi-agency team, tukaona ni vizuri hicho cha tukafanya survey yetu, nani anaweza kutusaidia kuharibu, tukapata Bamburi Cement kule Mombasa. Bamburi Cement kwa ile CSR yao inaitwa Corporate Social Responsibility, wamekubali kwamba watatusaidia kuharibu hicho chakula kwa muda mfupi wa siku moja ama zikiwa nyingi siku mbili.
Hayo yakijiri, Juliana Brenda, mwalimu shule hiyo, akizikwa nyumbani kwake hii leo.
I have lost a sister. I have lost a best friend. Anybody who took the life of my sister, anybody who sat, planned, and executed the mission to eliminate the life of my sister, vengeance is for the Lord.
Mujema ambaye alifariki pamoja na wanafunzi wengine 4 kufuatia madai ya kula chakula cha sumu na uchafu wa maji sawia. Sasa familia ya marehemu imesema itachukua hatua za kisheria kwa shule hiyo. Innocent Ogaro, Runinga ya Look Up.